Ni kwa kipindi kirefu sasa Diamond Platnumz amekuwa akitajwa katika orodha ya wasanii ambao wamejiunga na imani ya Freemason, huku kukiwa na watu wa pande mbili. Wapo wanaoamini kwamba ni kweli, lakini wapo pia wanaokataa kwamba no, si kweli. Mafanikio anayoyapata ni kutokana na juhudi na bidii yake yeye mwenyewe. Okay, leo hatuzungumzii hayo bana. Mimi nataka nikupe listi ya vitu 10 ambavyo vinawafanya watu kumuhisi Diamond Platnumz kuwa ni Freemason. Yaani ishara 10 ambazo zipo kwa Diamond Platnumz zisizokuwa za kawaida. So hizi hata wewe pia zitakushangaza. Ni mambo mazito kwelikweli. Na kuomba utazame video hii mpaka mwisho ili nikusanue. Jina langu ni Charles Kills, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani pamoja na list za nguvu kama hizi. Ebana, basi sawa. Tuanze na jambo la kwanza. Namba 1, Diamond Platnumz alikwisha husishwa kupiga picha na wakuu wa Freemason. Okay, hii ni skendo ya Diamond ya muda mrefu kidogo, lakini hapana shaka tunavyozidi kusogea zaidi mpaka kufika namba 10 nitakupa na hizi skendo ambazo zimekuwa zikionekana kwa Diamond kipindi cha hivi karibuni. Basi Diamond bana, picha yake hii hapa ambayo unaiona ndio ambayo inatajwa kuwa ni picha iliyopiga na wakuu wa Freemason, kwa sababu Freemason ni watu ambao hawajifichi right now, tunafahamu, so wanafahamika na majengo yao pia yanafahamika. So Diamond alionekana huko katika majengo ya wakuu wa Freemason ughaibuni, lakini pia akapiga nao picha kabisa, na ishara ambayo waliipiga kwenye hii picha ndio ambayo ikaweka clear kabisa kwamba I say huyu jamaa naye yumo. Hiyo ni ishara ya kwanza, na ya pili ni katika ofisi za WCB kipindi zinazinduliwa, kuna mafuvu yalionekana katika meza za ofisi zile, kwa sababu kipindi hicho ndo walikuwa wakiposti posti picha za ofisi zao mpya na nini. Sasa Diamond alionekana ameweka mafuvu mawili yenye taswira ya kichwa cha binadamu. Kuna moja la rangi ya silver na ya fuvu lingine ni la rangi ya goldi. Na hivi ni vitu ambavyo huwa vinapatikana katika ofisi za Freemason. Yaani ukienda makao makuu ya Freemason huko, vitu vikubwa utakaovikuta ni hizo signs za mafuvu na vitu kama hivyo hapo. I say. So hii pia ikaweka doubt kwa mashabiki na wafuatiliaji wa stori za burudani kwamba Diamond amekwisha jiunga. Ishara ya tatu bana ni misalaba. Diamond amekuwa akivaa chain za misalaba mara tofauti tofauti, huku ikifahamika kwamba yeye ni Muislamu piwa kabisa. Nasib Abdul ndo jina lake halisia, so ni mtoto wa Kiislamu kabisa. Na uthibitisho zaidi ni katika video yake ya Eneka. Ukienda pale YouTube ukaicheki ile video ya Eneka, unaweza ukaona bana Chibu amevaa cheni zenye misalaba. Sasa inakuwaje Muislamu akavaa cheni zenye misalaba? Na ukae ukikumbuka kwamba Freemason moja kati ya ishara zao ni msalaba. Freemason wanatumia sana ishara ya msalaba. So Diamond kuvaa cheni zile za Freemason za misalaba, basi imeonekana kabisa moja kwa moja huyu tayari amekwisha jiunga bana. Okay, na ishara ya nne ni gloves ambazo anazivaa Diamond. Ukitazama gloves hizo ambazo ni wakati tofauti tofauti huwa anaonekana amezivaa, lakini pia wakuu wa Freemason huonekana wamezivaa, lakini pia pete ambazo anavaa Diamond ni ishara pia mojawapo, na mavazi kiujumla, namna ambavyo Diamond amekuwa akivaa sometimes amekuwa akiwashtua watu kutokana na kodi zake. Sometimes huwa anaweka kodi black kabisa pamoja na kofia ambazo huwa tunaona ni design ya mavazi ambayo huwa wanavaa Freemason wenyewe, tena wakuu wao huko. Ukitaka uthibitisho zaidi, hebu cheki ngoma ya Wa aliyoimba na Koffi Olomide. Ukicheki ngoma hiyo ukaona mavazi aliyoyavaa, basi inaweza ikakushtua na kuanza kukupa picha. Ukishaiona ngoma hiyo, fuatilia na picha za wakuu wa Freemason, then utapata majibu hapo. Na ishara ya tano ni pete za fuvu. Diamond kwenye vidole vyake huwa anapendelea kuvaa pete ambazo ukizitazama kwa ukaribu zina taswira ya fuvu. Yaani pete zile zimechorwa ama zina Zina maumbo ya mafuvu. So hiyo pia ni moja kati ya ishara kubwa sana ya Freemason, kuvaa pete za ajabu kama hizo, lakini pia fuvu lenyewe peke yake ni ishara tosha kabisa ya kwamba huyu mtu bwana amekwishaingia katika imani nyingine. So watu wamekuwa wakiweka sana doubt hapo. Mimi sitaki kumnyoshia kidole Diamond moja kwa moja, lakini hii ni kutoka kwa mashabiki zake na wafuatiliaji wa stori hizi za burudani. Mimi nakuletea listi hii kwa kuzingatia maoni ya wengi na comments za wengi katika posti mbalimbali ambazo zinamuonesha Diamond akiwa na ishara hizi. Tuendelee bwana. Ishara ya saba, I mean, ishara ya saba ni cheni ya jicho. Diamond amekuwa akivaa cheni yenye umbo la pyramid, lakini katikati ina jicho. So kama hukuwahi kumuona, mimi nimekusogezea hii hapa. Ni moja kati ya cheni hatari sana, na ili umbo la pyramid ni umbo ambalo lipo wazi kabisa, haihitaji hata kwenda tuition ili kujua kwamba pyramid na jicho kati hawa ni Freemason. So Diamond amevaa kabisa hii cheni yenye sign ya pyramid na jicho katikati, kitu ambacho kinatuhakikishia kabisa kwamba I say hapa tunaelekea kubaya. So hicho ni moja kati ya kiashiria kikubwa sana ambacho kimekuwa kikiwapa doubt watu wengi na kuonesha kwamba Diamond anaweza kuwa tayari amekwisha join Freemason. Na ishara ya nane ni aina ya nywele ambazo amekuwa akisuka wakati mwingine. Diamond amekwisha wahi kusuka mtindo wa nywele wa ishara ya mapembe, yani ni kama vile mabutu lakini kulia moja kushoto moja, kitu ambayo inatengeneza taswira ya mtu mwenye mapembe, ambapo mtu mwenye mapembe tunafahamu hiyo ni taswira ya shetani, ndo ambaye anafahamika kwamba ana mapembe. So kwa yeye kufanya hivyo tayari imekusha tafsiriwa kwamba huyu ni mtu ambaye anamwabudu shetani, so anamsupport, yes, ama anamtukuza. That's why anaamua kufanya vitu sometimes kwa taswira ambayo shetani yupo. Yeah, so hiyo ni doubt ya nane ambayo inafanya watu wamuhisi Diamond kuwa ni Freemason. Na doubt ya tisa ni wanawake kuto kudumu katika mahusiano na Diamond. Yeah, hii tutakuwa tunakubaliana kwamba Diamond bana hajawahi kudumu na mwanamke yeyote yule. Kama wewe unamjua hebu mtaje, kwa sababu hata wale ambao wamezaa nao pia walikuja baadaye wakapigwa kibuti bwana. Na hii inatajwa ni kutokana na Diamond kuwa na vitu vingi visivyoeleweka, yani vitu vya kutisha na kuogofya. Lakini wengi pia wanadai kwamba hayo ni masharti ambayo ye anayo. That's why utasikia kwamba Zuchu anaambiwa hatoolewa na Diamond, asije akaweka hilo kichwani mwake. Sababu ni kwamba Diamond yeye bana, kuoa kwake ni kipengele, hatakiwi kuoa, labda azalishe na kuacha. Lakini pia wengine wanadai kwamba Diamond ana vitu vingi sana vya kushtusha ndani, so ukiwa naye ndani ndo utagundua kwamba aisee, hapa naweza kuwa siishi na mtu hapa. Noma sana. Hiyo ni ishara ya tisa bana. Ya 10 inayotuhitimishia top 10 yetu ni kiwango cha utajiri. Hapa ndipo ambapo watu wengi huwa wanabishana sana na ubishi huu haujawahi kuisha. Wapo wanaodai kwamba pesa za Diamond zinatokana na majini, yani pesa za majini, yani pesa za Freemason. Lakini haso za Diamond Platnumz tunaziona wote kwa macho yote mawili. So hapo bwana, ugomvi huo mimi siwezi kuingilia bwana. Mimi naomba nikuache na hizo ishara 10 ambazo zinawapa doubt watu ama zinawafanya watu wamuhisi Diamond Platnumz kuwa ni Freemason au kujihusisha na imani za kishetani. Hii ni countdown ya The Third TV. Mimi na sign out. Till next time, please subscribe right now kama bado hujafanya hivyo.